Hii hapa hii mashine inafanya kazi na Bluetooth ya. Kwa hiyo nataka niwashe mashine yangu. Mashine imekuwa on. Ase unga huko, mwanze kuunga huko chap chap tupate daipo angalau hata moja.
Tumeshaunga.
Sasa ya hapa iko wapi? Nani?
Kuna ile waya nani hapo inaotoka hapo.
Electrode iko wapi? Hamisi?
Ile waya unayo hapo.
Waya hii ndogo. Ile nani? Hiyo hapo. Sasa tubebe hii hapa mashine, samani mgongo wangu ushapata shida kidogo. Tubebe uweke pale. Alafu nani? Usifunge tu hapa, beba tu, lakini hapa tu karibu. Hapa tunaenda hapo chini. Hapa tu, beba tu kwa mkono ndugu yangu. Bado hivyo hivyo. Sogeza hapo. Sasa hapa tulivyoweka hivi hapa. Hapa karibu na hii electrode hapa. Hapo weka hapo. Hapo. Sasa tulivyoweka hapa, mtu akituona sisi wataalamu tumepitisha hiyo waya ya umeme karibu hapo, atatushangaa hii waya ipite huku pembeni.
Hii hapa.
Hiyo haipaswi ipandane na hii hapa. Hiyo ipite iende huko yani. Alexi. Sasa Hamisi namna gani nafanya? Haya.
Chomesha.
Hamisi karibu.
Vuta vuta wewe. Wewe tatizo una mambo.
Chumvi ya kutosha yani. Lakini tunamwaga chini, alafu tunamwaga na juu. Kwa hiyo hapo chini hii foil paper imetambaa huko chini kote. Sasa tukishaweka maji hapo, hii chumvi inayeyuka. Ikishayeyuka inaingia kwenye ardhi. Na ikishaingia kwenye ardhi, maana yake kwamba sasa ile chumvi iliyoko huku na maji na ardhi vimeungana. Yani hapo umefanya welding kwa njia nyingine, yani kwa lugha rahisi, kati ya hii waya na hii hapa. Kwa hiyo umeme unaweza ukatoka kwenye transmitter sasa ukaingia kirahisi kwenda chini. Yaani pakiwa pakavu haiwezi kuingia. Mashine ile itakataa yenyewe. Na kama waya umekatika somewhere, ile mashine kule itasimama. Itakwambia waya umekatika, ndio maana haiwezi kupandisha moto. Kwa hiyo mnaweza kama waya umeipeleka kilomita 2, kwa mfano kuna waya inayoenda kilomita 2 na hii nyingine inatembea iko karibu na nyie hapo. Kama ile waya ya kilomita 2 imekatika, inabidi usafiri uitafute ilikokatikia. Kama ni hii hapa imekatika, unabidi mpaka utafute mpaka connection ikamilike. Ikikamilika, ile transmitter ambayo nitaonyesha baadaye itakuonyesha kwamba iko okay. Kwa hiyo inaruhusu kutuma umeme. Na inatuma umeme, unaweza ukaupandisha kadri unavyotaka. Yani kama unataka uende more deep na property ya maeneo yale ni aina fulani, inabidi utume umeme wa kutosha. Kwa hiyo hapa inahitaji labda iwe kama chepe chepe. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa sehemu moja nikamwaga maji yasiyopungua chini ya lita 10. Pawe palaini, umeme uingie. Kwa jinsi hiyo unaweza kukuta tunahitaji maji mengi kwenye site. Na hii kutumia copper sulfate, hii nani? Kutumia foil paper. Kwa ujumla experience yangu katika kufanya kazi kwenye IP inasaidia sana gharama ya gari kuleta maji mara kwa mara. Tukitumia vyuma cha kawaida, yani kwa siku hapa unaweza ukaweka maji hata ndoo nzima au lita 1. Hebu fikiria sasa una mashimo mangapi, ulete hizo ndoo umwagilie, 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 umwagilie na chumvi uweke za kutosha. Lakini ukitumia copper foil paper, ukitumia foil paper, kwa sababu ile foil paper ni pana, inaongeza surface area ya contact haraka, tofauti na nondo ya kawaida. Tunazo nondo pale kama hiyo iliyoko pale. Kwa hiyo nondo ukiitumia kuingizia umeme chini ya ardhi, ina maana inahitaji maji mengi, chumvi nyingi, ambazo wakati mwingine tukikwambia budget yake unaweza ukashangaa mbona Sehemu nyingine unatumiaga hivi, lakini tumetoka huko sasa hivi sisi tunaenda kwenye foil paper badala ya nondo sana, ili tuweze kuingiza umeme kirahisi. Inatusaidia budget ya kuleta maji, inatusaidia hata na budget za chumvi. Kwa hiyo hata na mafuta, ile mzunguko wa gari kuleta maji, ilete jiki, kulainisha eneo hilo hapo inakuwa imepunguza. Ingawaje foil paper ni shilingi 14,000 moja, ambayo inaweza ikasaidia eneo kubwa, mashimo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuwa umeokoa vitu vingine hapa katikati na umepeleka umeme ambao ni sahihi zaidi wa kutosha. Kwa hiyo hapo tunaweka maji ili kuyeyusha hiyo chumvi. Hiyo chumvi ikisha yeyuka itasababisha hiyo foil paper ilete muunganiko mzuri wa waya pamoja na ardhi, na umeme utaenda chini ya ardhi kwa kiwango kikubwa. Hapo inatosha hiyo. Kwa hiyo kiwango hicho cha maji ndio kinachotakiwa angalau kila shimo. Na imagine una eneo ambalo una kilomita 1, kilomita 1 gawanya kwa mita 20, yani mita 2000 gawanya kwa 20 unapata mashimo kama 100. Haya mashimo 100 yanahitaji maji ya kutosha kiasi hiki. Na wakati mwingine unapokuwa unasoma yanakauka. Yanapokauka mashine itasema hapo pamekauka kwa sababu umeme hauendi. Inabidi tena urudie. Urudie. Kwa hiyo maji unaweka mara ya kwanza, lakini bado utakuwa unaweka wakati huo huo. Kwa hiyo hata mgawanyo wa vibarua, kuna vibarua watakuwa na vibarua kwa ajili ya maji tu. Utakuwa na vibarua kwa ajili ya kuchimba tu. Utakuwa na vibarua kwa ajili ya kuandaa laini. Kuna vibarua wa kubeba waya. Sasa vibarua wa kubeba waya hao ni 15. Hao wengine 5 au 10 ni vibarua kwa ajili ya maandalizi wewe wakati unasoma, unasonga mbele kwa laini. Wengine wanafyeka, wengine wanachimba mashimo, wengine wanaweka maji. Asante sana.